Tanzania huungana na nchi wanachama wa Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa, yani FAO, katika kusherehekea Siku ya Chakula Duniani. Chimbuko la siku hii ni mkutano wa mwaka 1979 ambapo nchi wanachama wa FAO zilikutana nchini Canada na kujadili kwa undani masuala mbalimbali kuhusu chakula. Mojawapo ya maazimio ya mkutano huo ilikuwa ni kutenga siku moja kila mwaka ili kuzungumza na kutafakari njia na mbinu mbalimbali za kupata chakula cha kutosha kwa wadau wote duniani kwa wakati wote. Maadhimisho ya kwanza ya siku hii yalianza mwaka 1981. Hivyo maadhimisho ya mwaka huu 2020 ni ya 40 na yanasherekewa kwa pamoja na maadhimisho ya miaka 75 ya kuanzishwa kwa FAO ambayo ilikuwa ni tarehe 16 Oktoba mwaka 1945. Mheshimiwa mgeni rasmi, Maadhimisho haya ya Siku ya Chakula Duniani kwa mwaka wetu wa 2020 ambayo huadhimishwa kila mwaka yanafanyika katika kipindi ambacho dunia inatilia mkazo masuala ya lishe na usalama wa chakula ili kukabiliana na ongezeko kubwa la idadi ya watu, ambapo inakadiriwa kwamba ifikapo mwaka 2050 idadi ya watu duniani itafikia bilioni 9. Hivyo basi jitihada mbalimbali zinafanywa na serikali pamoja na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha kwamba kuna uwiano sawa kati ya uzalishaji wa chakula na ongezeko la watu duniani. Mfano, Azimio la Malabo linatutaka kupunguza upotevu wa chakula kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2025. Pia yapo malengo endelevu ya millennia ambayo yanatutaka kukomesha umaskini na baa la njaa ifikapo mwaka 2030. Na pia kuna maazimio mengine ya kikanda na ya kimataifa, na hivyo hivyo yote yote yanasisitiza kilimo chenye tija kwa ajili ya kumkomboa mkulima hasa yule wa kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya maadhimisho ya Siku ya Chakula Duniani ni pamoja na kuwahamasisha wakulima, wafugaji na wavuvi kujifunza teknolojia sahihi za kuongeza tija katika uzalishaji ili kupata chakula bora na cha kutosha kwa kila mtu na kwa wakati wote. Kwa kipindi cha zaidi ya miaka 5 mfululizo, nchi yetu imeendelea kutekeleza maazimio haya kupitia uboreshaji wa sera, sheria pamoja na programu mbalimbali. Aidha, Wizara ya Kilimo imetekeleza mpango wa kimataifa na pia SDP2 ambao pia tuna mpango wa lishe katika kilimo. Vile vile wizara inaratibu na kutekeleza mradi wa kudhibiti sumukuvu ambao mradi unaitwa TANPAC, na lengo ikiwa ni kupunguza upotevu wa chakula sambamba pia na kufahamu namna bora ya kuhusu usalama wa chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa lishe hali imeendelea kuboreka, hususan kupungua kwa hali ya udumavu kwa watoto chini ya miaka 5, ambapo kulingana na takwimu za Wizara ya Afya za mwaka 2018 udumavu umepungua kufikia asilimia 32 ukilinganisha na asilimia 34 ilivyokuwa mwaka 2015. Hata hivyo, nichukue nafasi hii kutoa angalizo kwa umma juu ya ulaji usiofaa, kwani takwimu zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari na shinikizo la damu yamekuwa yakiongezeka hususani kwa jamii za watu waishio mijini. Kwa mfano, kisukari kwa watu wazima ni asilimia 9.1, na hiyo ilikuwa ni takwimu ya mwaka 2012. Wanawake wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 19 waishio mjini ilikuwa ni asilimia 36 wana uzito uliozidi. Na pia uzito uliozidi chini ya miaka 5 ni asilimia 3.6, na uzito uliozidi kwa watu wazima ni asilimia 29. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara kupitia programu ya kuendeleza sekta ya kilimo imejipanga kutekeleza miradi mbalimbali yenye lengo ya kuongeza tija kwa kilimo ili kuchochea ukuaji wa uchumi na kuongeza kipato kwa wananchi wa Tanzania. Maandalizi ya maadhimisho haya yamekamilika na jumla ya waonyeshaji 330 wako kwenye mabanda zaidi ya 100 wakitoa elimu na kuonyesha teknolojia mbalimbali. Jumla ya miongozo 8 ya mazao ya bustani itazinduliwa, ambapo miongozo 7 inahusu kanuni na teknolojia bora za uzalishaji na usimamizi wa mazao ya bamia, nyanya, kabichi, vitunguu, mboga za majani, karoti, pilipili pamoja na hoho. Mwongozo wa 8 unahusu kanuni na teknolojia bora za usimamizi wa mazao ya mboga na matunda baada ya kuvuna.
Mheshimiwa mgeni rasmi, miongozo hiyo imeandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na shirika la Save the Children kupitia mradi wake wa lishe endelevu unaofadhiliwa na shirika la maendeleo la watu wa Marekani, yani USAID. Vile vile wizara kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la chakula na kilimo imeandaa mwongozo wa kufundisha uzalishaji na usimamizi wa zao la mpunga kwa baada ya kuvuna. Mwongozo huu umeandaliwa chini ya mradi wa Rais unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Mradi huo utatekelezwa katika halmashauri za wilaya ya Iringa katika skimu 12 za umwagiliaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la miongozo hiyo ni kuwawezesha wadau mbalimbali katika mnyororo wa thamani wa mazao hayo kuongeza uzalishaji, tija pamoja na kupunguza upotevu na hatimaye kuwa na uhakika wa chakula, lishe pamoja na kipato.